Hello guys, welcome to Kim TV. Make sure umesubscribe, like na ushare. Leo tuko kwa streets. Hapa ni Embakasi Pipeline. Kuna story imekuwa ikitambaa ya mtoto anakunywa watu damu, anakunywa watoto damu, lakini mi sijaona, nimesikia tu. Ndio nimetembea leo nisikie wakazi wa huku wanasema aje, kama ni ukweli, amekunywa ngapi, amefikisha wapi, hatua imechukuliwa ama haijachukuliwa. Acha nianze hapa. Niaje bro?
Poa. Mimi ni mkazi wa hii area naitwa Kwale. Our neighboring residence ni kwa Njenga. Tumekuwa tukisikia hiyo kitu na wengine tumeshuhudia. Kwanza hii ghorofa yenye iko hapa juu, kuna siku mtoto amerushwa kutoka hapo juu akatuacha bahati mbaya. So kufuatilia story vizuri, kuuliza mama, ndio tukakuja tukaambiwa kuna mtoto anakuja, alikuwa anacheza na wao. Huyo mtoto huwa anatembea na baiskeli na huwa anacheza na watoto sana. So kuulizia tukaona, so na mama one year wengine ya neighbor. So ndio tukufuatilia vizuri, tukaambiwa huyo mtoto amekuwa akitembea hivyo, si mara ya kwanza. Na wakati tulishika huyo mtoto na hivi, na yeye ndiye ameua huyo. Pia mtoto tena akapotea. So mtoto mdogo of 8 years
Msichana ama kijana?
ni kijana, lakini saa zingine sasa tumesikia mpaka anakuwa mzee. So mi kitu ninge encourage sana wazazi, they should take care, peleke ikiwezekana, na jioni mtoto asikuje, they must come in a group na akuwe accompanied. So hiyo ndio kitu mimi ningesema kama mkazi wa hapa, na ninge encourage watu wa hii area for the meantime, because those are demons which needs prayers. For the meantime, let the parents be careful, wachunge watoto wao, ndio tukiendelea kuombea hii kitu.
Acha tusikie mama hii side nyingine anasema aje. Habari yako?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Esther.
Hiyo habari tumekuwa tukisikia huku ni kweli?
Ni ukweli juu imekuwa ikitusumbua hapa Pipeline. Juu kuna wakati ilisukuma mtoto hapa, sisi tulikuja tukadhania ni mtoto tu wa jirani walikuwa wanacheza. But wakati alishikwa akapelekwa huko kwa polisi, akawekwa huko. Chifu venye alikuja na yeye huyo chairman, akakuwa yeye akabadilisha kesi kwamba ati mwenye mama huyo mtoto ndiye alitaka kumuua. Sasa baada ya hapo akapotelea tu hapo police station. Sasa tena siku ya leo hapa Pipeline, mama akipeleka mtoto wake shule, ameshtukia tu mtu akimwambia mtu anakunyang'anya mtoto. Kuangalia nyuma ashamuuma na hata hapo itoki damu.
Na hii mambo imekuwa kwa muda gani?
Hii mambo imetusumbua sasa ni karibu miezi 2 inaelekea.
Na hakuna hatua yoyote imechukuliwa.
Hakuna hatua yoyote imechukuliwa juu hata akishikwa apelekwe police station anatoroka tu, hata hao maskari waelewi anatoroka huko aje.
Kwa hivyo unajaribu kuelezea ni kama yani si mtu wa kawaida.
Sio mtu wa kawaida vile sasa sisi tunafikiria. Juu angekuwa mtu wa kawaida angekuwa amejulikana anaishi wapi na anatoka wapi. Juu sasa imekuwa ngumu juu hata sisi tunaishi na uoga tu. Sasa kama mama anaumwa wake kama amebeba, sasa hata ukipeleka wako umejibebea hata unaogopa tu.
Hii ni kitu ya kuogofya. Sasa unge encourage aje watu ama mzazi yeyote mwenye ako na mtoto?
Nime encourage tu wazazi amake sure mtoto wake akitoka kwa nyumba awe na yeye, na make sure jioni amemtoa kwa mkono wa mwalimu amemrudisha kwa nyumba, na hata wakiwa kwa plot mchunge sana. Asiachilie watoto sahi, hata wakicheza sahi wa avoid hiyo group ya watoto ya kucheza cheza. Juu mostly anakuja kuingilia pale watoto wanacheza kwa wingi, ndiye anafanya hiyo kitendo alafu anapotea.
Sasa huyo mtoto nimesikia alikuwa ameuliwa hapa, ilikuwa kama lini?
Mwenye ameuliwa hapa ameuliwa last month hii Januari.
Januari. Kwa hivyo sio kitu imeanza saa hizi.
Haijaanza saa hizi.
Acha tusikie huyu anasema aje. Habari yako?
Kwa majina naitwa Poa. Kwa majina naitwa Jane. Mimi kitu yenye ningetaka kusema, yani hiyo kitu imesumbua watu sana juu kuna mtoto hii area alikuanga wa rafiki yangu, but ilikuwa inasemekana jioni kulionekananga ni mtu aliingianga akamtoa. After hiyo kitu kuisha hivyo, huyo mtoto after kuzikwa ndio kumekuja tena kukarushwa mwingine. After huyo mtoto kurushwa kwa hii plot bado huyo mtoto anaonekana hii area sana sana, na kama jana alikuwa anaambiwa alienda kwa hii plot, kwa plot mahali huyo mtoto aliangukanga, akaenda akambisha mlango. Yule mama akuulizwa, jirani akatoka kumuuliza anafanya nini hapo, akasema ameacha mtoto hapo. After kusema ameacha mtoto hapo, ndio mwenye nyumba akasikia kuna watu wanaongea nje, kwenda kutoka nje ndiye akapata ni yule mtoto. Alafu yule mtoto akafika mahali akajigeuza tena kuteremka chini, akafika chini tena akadisappear. Halafu tena ya leo pale Mission kuna mama alikuwa anapeleka mtoto hospitali asubuhi, ameenda yule mtoto alikuwa kwa mgongo, akashika yule mtoto akauma, alafu watu ndio alikuwa anampeleka shule.
Alikuwa anampeleka hospitali ama shule?
Sasa hiyo ndio watu wakamuuliza, unajua huyo mtoto anamblindi kwa mgongo, kwenda kuangalia akapata mtoto ameumwa, kupeleka hapo hospitali. Hadi saa hii kuko na watu wamejaa hapo, wanang'ang'ana, wanasema Mission Care saa hii watu wamejaa saa hii, madaktari wanaambiwa atoe yule mama atoke akunje, aambie watu ama ni kitu ya ukweli ama ni ya uongo, ndio kila mtu achunge mtoto wake.
Mission Care. Taenda hapo tuone.
Alafu saa hii tu pale ya leo leo, alafu saa hii anaambiwa ako pale Wimas, ameshikiwa hapo.
Hiyo ni ya leo leo.
Sasa kutoka hapo hatujui anaenda wapi, but kitu inaogopesha. Sasa kitu yenye ningetaka kuambia wazazi, mtoto wako akitoka kwa nyumba kama ni asubuhi upelekane naye, kama ni jioni ama masaa ya lunch upelekane naye, hadi uache amefika kwa nyumba. Kama anarudi shule upelekane naye, uache amefika kwa nyumba. Hiyo tu ndio naweza elezea. Na kama ni serikali itake action, tunataka kuona action juu sasa hata sisi tunakaa tunaogopa, juu nasikia hata inakuja inabisha kwa mlango. Sasa huwezi elewa kwako itakuja lini.
Mchunge watoto wenu. Bro, unasema aje? Karibia tu hapa.
Kwa majina naitwa Jack Obala. Mimi kitu nimeona tena nimesikia. Sasa sio kuona peke yake. Kuna last month nilikuwa napita hivi, wakaniambia kuna mtoto mwingine amekufa kwa hii ghorofa ya hapa mbele, hii iko hapa mbele.
Hii iko hapa mbele.
Sasa huyu msichana alikuja akaanza kucheza na watoto, alafu baadaye akachukua huyu mtoto akarusha kutoka fifth floor mpaka chini, huyu mtoto akakufa. Vile alikufa hivyo, wakapeleka huyu mtoto police post. Polisi akawachilia huyu mtoto juu huyu mtoto ni under age.
Aliwachiliwa ama alitolewa?
Aliwachiliwa.
Juu hajafikisha miaka ya kukaa kwa.
Sasa tena vile waliwachilia yeye, masisi bado nini bado inaendelea ya kuchanga pesa.
Kwa hivyo mtoto mwenyewe anaonekana
Huyu niliona alikuwa mtoto mdogo, alikuwa amefunika kichwa na nini ya white. Sasa kuna wakati tena akarudi kabla wajapeleka huyu mtoto, hawajamaliza mtanga.
hajamaliza matanga.
Huyu mtoto alikuwa mtoto wa mama mwingine wa Mumeru. Sasa hiyo wakati tena akarudi tena. Vile alirudi, chairman akakuja, anaitwa Peter. Akakuja akachukua huyu mtoto, nikaona yeye kama wanaenda hii post ya Villa, wakapeleka huyu mtoto na mama yake. Akifika huko mama yake anasema ati mtoto yake alipoteaga hata jui mahali yeye yako. Mtoto akianza kuongea hivi mtoto akapotea mbele ya polisi.
Anapotea. Sasa ungeambia aje wazazi wenye wako na watoto na wenye hawajajua hii story?
Sasa wazazi wako na watoto, wakati watoto wanaenda shule, wakuwe makini sana, wajue mtoto yake amefika shule, wakati wametoka shule jioni, wajue mtoto yake amerudi kwa nyumba. Juu hata leo nimesikia ameuma mtoto wengine.
Lakini ameumwa akakufa ama
Wanasema, wengine wanasema amekufa, wengine wanasema ako kwa hospitali. Hapo ndio sijajua, sijachukua makini sana.
sasa huyu mtoto anaua tu watoto ama anaua hadi watu wazima?
Nimesikia ukienda karibu na yeye ataweza hata kuuma Wewe mtu mzima, lakini wanasema kuna akiuma wewe, umesikia uwezi pona.
Mtu mzima.
Uwezi pona tena, anapotea haraka haraka, hata uwezi jua mahali ame.
Kwa hivyo ni kama jini.
Ni kama jini.
Kwa hivyo wazazi mchunge watoto wenu. Kuna mwingine ako na maoni? Bro, unasemaje? Unasemaje?
Kuhusu hiyo story. Mimi hata mimi nimeisikia.
Kwa nini mnatoroka? Bro, unasemaje?
Kuhusu hiyo story ya jini. Hata mimi nimeisikia. Kwa majina naitwa Eugene Barasa. Nakaa pale Swaminarayan. Pia mimi nimesikia hii story asubuhi. Kuna mwenye amekuwa kwangu alikuwa anapeleka mtoto shule, akasema kuna mama alikuwa amebeba mtoto kwa mgongo na alikuwa ananunua mandazi. So hiyo nini ikatokea na ikauma mtoto. Mama kushtuka, alisikia ni kama kitu inaguza mtoto kwa mgongo. Kushtuka kuangalia ameumwa, kimbizwa hospitali na ikasemekana amekufa. So hii story iko ni kitu imekuwa serious.
Kwa hivyo hii story ni ukweli, kitu imekuwa ikifanyika.
Juu hata nimesikia kwa hiyo shule ya Marianist, hiyo shule ya nini ya County Council pale nini alienda, so unajua wale watoto wako na uniform, so alienda hakuwa na uniform, soja akamrudisha akamwambia enda vaa uniform na akapotea hivyo. So ni kitu iko na ni ukweli. So tunaambia tu wazazi wajaribu kuchunga watoto wao, ni hivyo tu.
Kuna mwingine ako na maoni hapo? Hakuna? Kuna mwingine? Utaongea?
Si mngeenda kuuliza pale mtoto aliangukia. Mngeenda kwa hiyo plot.
Ni wapi?
Si ni hii plot iko hapa.
Eh? Wacha tuende hapo tusikie watu wanasema aje mahali mtoto alianguka. Twende. Twende hapo. Chukua tu.